Asante sana, ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi tena kuwa mbele ya kamera hizi nikizungumza na wasikilizaji wangu na wafuatiliaji wa vipindi mbalimbali vya Pastor Daniel Mgogo ambavyo tumekuwa tukiweka kwenye mitandao mbalimbali. Nafikiri wasikilizaji wangu mimi sio mgeni kwao. Asilimia kubwa ya watu wanaosikia Kiswahili ukiwauliza hawawezi kukwambia hawamjui Mgogo.
Ndiyo.
Asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi sio mgeni kwao, lakini labda nijitambulishe kama ilivyo sheria kwamba mimi naitwa Pastor Daniel Mgogo, natoka Tanzania. Watu wote wanajua kwenye mkoa mmoja unaitwa Mbeya. Sisi tuko mpakani na Malawi.
Ndiyo.
Kule kwetu tuko na boda mbili ya kwenda Malawi na kwenda Zambia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba leo niko hapa Marekani katika ziara zangu ambazo nimekuwa nikitembelea state mbalimbali, na leo niko hapa Kansas City, hapa kwenye kanisa kwa Pastor Kabwe. Nashukuru kwamba rafiki yangu umeandaa kipindi, unataka kujua vitu mbalimbali na ambavyo tutavizungumza hapa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hili ni swali zuri ambalo umeliuliza kwamba Waebrania anasema angalieni asiwepo miongoni mwenu mwenye moyo mbovu wa kujitenga na Mungu aliye hai.
Ndiyo.
Lakini ili uweze kujua kama huo mstari unakuhusu, ziko dalili ambazo wewe mwenyewe unaweza ukajua kwamba hapa ni miongoni mwa watu ambao naelekea kujitenga na Mungu aliye hai. Unajua kila kitu duniani kinaanza na dalili.
Ndiyo.
Hata Waswahili walishasema dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Kwamba unapoona mawingu, wingu zito, kama ulianika vitu anua. Kama ulikuwa sehemu ambayo unajua hii mvua ikija itanichapa vizuri, nikimbie, kimbia, kwa sababu umeona dalili kabisa. Na ndio maana wakati mwingine hata watu wakitaka kuanika vitu, kufua nguo, kwa mfano kule Afrika, maana nyie wenzetu huku jua halihusiani na nguo zenu. Mashine zinafanya kila kitu. Kwa hiyo sisi kule kwetu tunaangalia anga. Nasema dalili hii leo kutakuwa na jua. Dalili hii kutakuwa na hivi. Kwa hiyo hata dalili za mtu anayetaka kumwacha Mungu zipo, tena ziko wazi. Ziko nyingi. Lakini leo ngoja ni base kwenye dalili moja. Dalili moja ambayo unaweza ukajua mimi ndani yangu tayari kunatengenezwa anguko, kunatengenezwa hali ya kumwacha Mungu. Ndani yangu sina muda mrefu wa kuachana na kanisa. Ni shetani akitaka kumkamata mtu anaanza kumtengenezea maswali kwenye akili na fahamu zake.
Ndiyo.
Yale maswali shetani anajua mwisho wa siku yatamuondoa kwenye uwepo na kwenye uwepo wa Mungu, yataondoa hofu ya Mungu ndani yake. Na yako maswali mengi, labda leo tutajadili maswali kama sio 10 basi 8, 7 kulingana na muda. Alafu mengine tutakuja kujadili kipindi cha pili. Nafikiri tunaweza tukapata muda mwingine kama kesho au kesho kutwa.
Ndiyo.
Kwa wasikilizaji wangu, ili swali linatakiwa lijadiliwe kwa undani sana. Sasa nianze na swali la kwanza ambalo watu wengi wamekuwa wakianza tu kujiuliza hili swali, ujue huyu tayari ameanza kuondoka kabisa, anataka kujitenga na Mungu. Kwa sababu shetani siku zote anaanzaga na maswali.
Maswali.
Ndio maana hata tukisoma kitabu cha Mwanzo, wakati ule shetani anataka kuangusha Adamu na Eva, alitumia maswali.
Ndiyo.
Akamkuta Eva hapo akamuuliza eti Mungu amesema msile matunda yote ya bustani.
Bustani.
Unaona, kwanza maswali yenyewe yalikuwa na uongo ndani.
Ndiyo.
Kwa sababu anaposema eti msile matunda yote ya bustani, Wakati amemkuta Eva anachuma matunda.
Ndiyo. Bustani.
Sasa anaposema yote, yote yepi tena? Wakati huyu tayari.
Ameanza
Lakini ilikuwa tekniko, anataka Eva taje ule mti ambao hawaruhusiwi.
ambao hagusi
Kwa hiyo ndio maana Eva akasema pana, yote tumeruhusiwa kasoro huu. Akamuuliza tena, unajua kwa nini Mungu hataki muguse huu?
ameutoa huyo guse huyo
Anajua mkila mtafuatana naye. Kwa hiyo aliingia kwa maswali.
maswali.
Unajua mtu yote akitaka kukupata lazima anaanza na maswali. Unaona? Na ndio maana hata kwenye ofisi zetu hizi ukitaka kufanyiwa interview, wakitaka kujua kama we ni mtu wa aina gani, ni maswali tu.
Maswali.
Interview nyingi ni maswali. Kwa hiyo mtu yote akitaka kumuwini mtu ni maswali. Unaona? Kwa hiyo hata shetani akitaka kumwangusha mtu, kumtoa kwenye uwepo wa Mungu, anamletea maswali ya kujiuliza.
Swali mengi.
Fikiria, unaanza kujiuliza maswali mwenyewe, alafu unajijibu mwenyewe, mwisho utajikuta umetoka nje ya reli.
Yo.
Kwa hiyo swali la kwanza ambalo watu wengi wale wanaotaka kujitenga na Mungu aliye hai ni hili ambalo mara nyingi maswali kama haya yanaanza na neno kwani. Swali kwani.
Kwa nini?
Kwani. Sasa utasikia kwani ni lazima kwenda kuabudu kanisani? Unaona? Kwani lazima kwenda kuabudu kanisani?
Yo.
Kwani nikiabudu nyumbani kwangu Mungu hasikii?
Wasikii.
Kwani nikiwa kwenye gari Mungu hasikii?
Sikii.
Kwani lazima nikakae kanisani ndio nimwabudu Mungu?
Kanisani.
Kwani Mungu anapatikana kanisani peke yake?
Yaani kwani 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 kwani.
Ize kwani, kwani, kwani lazima, kwani lazima. Ukiona hayo maswali yameanza kuumbika ndani yako kwamba kwani lazima niende kanisani?
Ndani yako.
Kwani nikiabudu nyumbani Mungu hasikii? Kwani lazima niabudu na watu wengine? Kwani nikiwa peke yangu Mungu hawezi kusikia ibada?
Yo.
Hiyo yote ni mbinu shetani anataka kutenge kwa njia hiyo. Kwa sababu ukisoma Waebrania 10:25 pale anasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine.
Pamoja.
Kwa sababu anaposema watu wengine, hata watu wengine huko duniani ili mambo yao yaende lazima wakusanyike.
Waende vizuri, kusanyike pamoja.
Ndio maana ili timu ifanye vizuri lazima wakusanyike wafanye mazoezi.
Lazima kwa pamoja wafanye mazoezi.
Huwezi kusema kwani nikifanya mazoezi peke yangu siwezi kuwa mchezaji.
Sitacheza.
No, kuna combination ambayo utaipata ukiwa na wenzako. Watu hata hizo kwaya za duniani hizo sijui nazo zitaitwa kwaya au waimbaji wa duniani, na wao hawawezi kuimba nyimbo bila kufanya mazoezi.
Wakiwa separate. Mpaka pamoja.
Lazima muwe pamoja. Hasa wazo linapokuja kwamba kwani ni lazima niende kanisani kumwabudu Mungu? Kwani nikikaa nyumbani peke yangu Mungu hawezi kunisikia?
Yo.
Kwani sasa hizo kwani kwani kuna mahali zinakupeleka.
Inakupeleka ni kisasa.
Na anajua kabisa ukijitenga na wenzako ni rahisi kukushughulikia.
Ni lazima.
Unajua tekniki ambayo simba anatumia, yule simba mnyama wa porini katika uwindaji wake.
Wa porini.
Simba akiona wanyama wengi anajua kabisa pale nikiingia wale watu wakinigeukia au wanyama wakanishambulia au wanyama wenzangu wataniua.
Matatizo.
Tekniki anayofanya, anaunguruma kwanza. Akiunguruma anamtafuta mnyama muoga atakayechomoka pale kwenye kundi.
Moja.
Kwa akichomoka kwanza kwamba ngoja nikimbie nijihami, yeye ndo ananyoka na huyo sasa, kwa sababu amejitenga tayari.
Tenga
Kwa hiyo shetani na yeye anajua ukiwa kanisani utahubiriwa neno, utafanyiwa maombi. Kwa sababu tukiwa kanisani ni kama nilikuwa nafundisha mahali fulani nikasema kanisani advantage ambayo tunaipata pale, unakusanyika na watu wa aina mbalimbali.
Ndio.
Wako wale ambao wako deep kiroho, wako spiritual, wako vizuri.
Spiritual. Ndio, ndio.
Wako wale ambao hawako sawa, lakini wako wale ambao wanayumba yumba hapo. Lakini wale ambao wako vizuri kiroho, tukiwa karibu nao tunapata advantage. Ni kama vile mimi simu yangu haina internet, ya kwako inayo, una bando, si unaweza ukanigawia?
Haina ndio. Ndio naweza nikakushare.
Unaweza ukashare.
Yeah.
Kwa na mimi nikashare hiyo wifi ya kwako. Unaona? Unaweza ukaingia kwenye nyumba ya mtu amelipia wifi, alafu wewe ukienda pale unaomba password.
Ndio. Password.
Unaingia unatumia hiyo wifi yao, alafu utarudi nyumbani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kanisani. Kanisani tunapokusanyika, wale watumishi wa Mungu na waombaji na watu mbalimbali wako pale, wako na wifi zao.
Ndio.
Kwa hiyo tukianza kufanya maombi, na mimi maombi yangu yanaweza kupitia kwa hao walio na wifi, na mimi wakafungua mbingu, na mimi nikachomezea maombi yangu hapo. Kwa hiyo kuna faida ambayo tunaipata kusali na watu mbalimbali, kwa sababu wako wale wenye nguvu za Mungu, wakiomba mpaka mapepo na nguvu za Mungu zinakimbia, halafu mnajikuta anga limefunguka, na wewe mwenye maombi kidogo kidogo na wanakuconnect na wewe hapo, na wewe unajikuta umepeleka mahitaji yako kwa Bwana.
Narudi. Unakuwa connected. Connect kidogo. Haleluya.
Ndio maana hata kusoma Biblia, kuna sehemu Biblia inatuambia akina Petro na wengine walipokuwa wakipita, watu walikuwa wanapata uponyaji umo barabarani.
Ndio.
Kwa nini? Wenye wifi wanapita. Kwa hiyo mwingine huyu mwenye magonjwa anajiconnect tu na yeye na uponyaji.
Wanakuwa connected. Wanakamatilia kama sumaku yani.
Lakini uponyaji ulikuwa unasafiri na hawa akina Petro na wengine, kwa sababu wanasema mpaka vivuli vyao vilikuwa na wifi ya uponyaji.
Petro, Yohana wengine. Ilikuwa na uwepo yani. Haleluya.
Kwa hiyo kikigusa mtu anafunguliwa. Lakini sasa ukisema kwani mimi nikikaa nyumbani Mungu anioni? We nenda kajiconnect na watu ambao wifi ziko hapo, na we utapata ulinzi. Mfano mwingine ni kwenye kile chombo walichosafiria Yesu na wanafunzi wakati ule wanavuka kwenda kuvuka ng'ambo, wakamponye yule Mgerasi.
Nenda ngambo kule.
Biblia inasema walipokuwa katikati ya ziwa, kile chombo kikaanza upepo, dhoruba.
Kapigwa na upepo.
Na ninaamini ile dhoruba haikuwa ya kawaida, kwa sababu walijua Yesu anaondoka anaenda kumfungua mtu.
Ndio. Kwa mtu
Kwa hiyo shetani akafanya fujo hapo. Lakini maandiko yanatuambia walipoona hiyo dhoruba, kwa sababu yupo Yesu mwenye wifi.
mwenye uwefayo wake.
Ana wifi yuko hapo chini. Walipoona wametumia mbinu zimekwama, wakasema hivi, aliyetuambia tuanze safari ni nani?
Ni nani?
Ni Yesu. Yeye yuko wapi? Amelala.
Amelala.
Analala na wifi yetu hapa, sina sisi hapa tunateseka.
Tunakuwa offline.
Wakaenda wakamwamsha Yesu, akakemea upepo na bahari, kukawa shwari kuu. Lakini pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba kwenye ile bahari hakukuwa na chombo kimoja cha kina Petro, kulikuwa na vyombo vingine vya majirani.
Ndio. Ya wajirani
Wakati ule upepo unapiga, ulipiga na vile pia, na vyenyewe walichanganyikiwa.
walichanganyikiwa nao.
Lakini wakashangaa tu mtu anainuka kwenye chombo kimoja, ananyosha mkono anasema kuwe shwari kuu.
Hari tulia.
Alafu bahari ilipotulia, haikupona chombo hiki na vile bahari yote.
Ilitulia bahari zote. Watu wote.
Kwa wale wakapata connection ya wifi kupitia kwenye chombo kimoja cha kina Petro.
Haleluya. Kimoja. Oh.
Kwa hiyo unapojoin na watu wenye nguvu za Mungu, unapojoin na watu ambao wana connection na Mungu, na wewe unaponea hapo hapo.
Haleluya. Lazima, lazima.
Wasikilizaji wangu, yani ufike mahali usikose ibada bila sababu.
Haleluya.
Kwa sababu ukiwa kwenye ibada, wakati wachungaji wanaomba, sio wakati wote lazima upite mbele kuombewa kwamba ndio Mungu atafanya. Wakati mwingine wanapokemea, kuna nguvu za giza ambazo zilikuwa zinanani, unakuta zinaenda.
Ambazo zimetoka.
Tulienda mahali kuhubiri, mahali fulani, kule kwetu Kyela, mpakani mwa ziwa.
Ndio.
Wale ambao tulikuwa nao watakuwa nakumbuka siku hiyo.
Hapo ni Tanzania hapo. Ndio.
Tanzania kule Mbeya, Kyela, kuna ziwa hapo liko lina ambalo tuna share Tanzania na Malawi.
Okay.
Kwa sasa huko mpakani kuna watu wamejenga jenga huko wanavua vua samaki. Hasa tukasema ngoja tuende tukahubiri kwenye vijiji vilivyo karibu. Tukahubiri. Ulipofika wakati wa maombezi, kuna watu walipita mbele. Wakati tunaomba, kumbe kuna wengine wana mapepo, nguvu za giza zinawasumbua, wakaanguka anguka hapo, wakabebwa, wakapeleka chumba cha maombi, tukaendelea kuwaombea ombea.
Mambo mengi.
Hasa kuna vijana walikuwa kule nyuma wanatukebehi, wanatudhihaki. Wanasema unajua hawa wahubiri wanaandaaga watu kwamba wewe wakati tunaomba wewe utaanguka.
Utajiangusha tu wewe.
Wewe utaanguka. Ndio inawezekana wako ambao wanafanya hizo mbinu ili kuvutia watu, lakini huo ni ushamba. Ni ushamba wa mambo ya kiroho.
Kwa sababu kama nguvu za Mungu hazipo, si hazipo tu.
Ndio.
Mpaka utengeneze watu wa kuwa kwamba we utaanguka, we utafanya hivi, we utajifanya kilema alafu pone.
Anatafuta fanatism.
Unayemdanganya ni nani sasa? Huo ni uwizi na utapeli.
Unadanganya mwenyewe.
Unajidanganya mwenyewe.
Mwenyewe.
Na ndio maana nikazie kidogo hapo kabla sijasimulia lile tukio.
Ndio.
Ndio maana siku hizi kuna watu wanaamini ukimwombea mtu kama hajaanguka huna nguvu za Mungu.
Hauna nguvu za Mungu.
Sasa huyu mtu anaomba Mungu amsaidie apate nyumba. Mungu abariki biashara zake na nini, apate pesa ajenge nyumba.
Ndio.
Wewe unataka anguke. Sasa nyumba na kupata baraka za biashara ili apate nyumba vina uhusiano gani mpaka anguke?
Aanguke kwa nini tena? Ataangukiwa na nini hapo? Wapi na kuanguka?
Mimi niko na shida zangu tu ambazo naona nafanya biashara hazifanikiwi, nafanya hiki. Sasa wewe mpaka mimi nianguke.
Unatafuta tu upako ama ufungulivu tu
Sasa kuna wengine mpaka anakulazimisha uanguke, anakusukuma kabisa mpaka
uanguke. Yaani anakusukuma kichwani mpaka unasema basi na unavunjika sasa.
Alafu nisikia mwingine anasukuma mtu alafu anaongea polepole, kumbe amesahau maiki inasikika. Sasa anguka, anguka. Sasa
Anamsinyeze jiangushe basi.
mpaka mwingine anasema lia, lia, piga kelele, piga kelele. Haya, anguka chini. Sasa unamfurahisha nani?
Haleluya. Mwenyewe.
Unamfurahisha nani? Kwa hiyo sisi tulipokuwa tunaomba, wale vijana pale wakasema hawa wanapanga watu. Ndivyo walivyo. Hasa wakati wanakebei, mimi nikatamka neno nikasema, Bwana, naomba upite mpaka kwenye mkutano kwa watu ambao hawajapita hapa mbele. Kama mtu yuko na nguvu za giza ambaye yuko katikati ya mkutano, hata wawe nyuma, wawe wapi. Nilipotamka hata wawe nyuma, mapepo yakaanza kupiga miongoni mwa hao hao wale wale ambao walikuwa wanasema Sasa wakaanza
Wale wale tena. That is powerful. Hallelujah.
wanamtikisa mwenzao, na wewe una act, pepo lime nani mwingine hapo.
Na wewe unakuwa tena mmoja wao tena.
Hey, mwisho wengine wakatimua mbio, wakasema jamani, hii ni nguvu ya Mungu kweli.
Yo. Hallelujah.
Wahudumu wakaanza kuwaokota huko, wanawabeba, wanawaleta.
Yes.
Kesho mkutano ulikuwa mkubwa, alafu wenye heshima, hakuna wenye kutukebei.
Lazima.
Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu zikiwa ndani ya watu wa Mungu haziishii kwao peke yao.
Zimeonekana. Hapana.
Ile inakuwa ni wifi ambayo inaenda kwa kila mtu.
Kwa kila mtu ambaye atakaipokea.
Kwa hiyo ukiwa kanisani, wachungaji wakiomba, wakifanya maombi, kuna nguvu fulani ambayo inakusaidia na wewe hata bila kupenda kuombewa, hata bila kupita mbele, hata kama wewe huna imani. Kwa mfano, nitoe mfano mwingine alafu tuhamie swali lingine.
Ndio.
Umewahi kuona ile safari ya Petro na Yohana wakati wanapanda kwenda kusali, wakamkuta yule mlemavu pale, si ndio?
Ndio. Ndio kiwete.
Yeye yule hakuwa pale kutafuta maombi. Yeye alikuwa pale fedha zaidi.
Kifedha. Ziingie tu mfukoni tu.
Apate tu pesa aende.
Za ulaji tu.
Wala hakwenda pale kwamba amejiandaa kufanyiwa maombi. Ila Petro na Yohana walikuwa na nguvu ya wifi yenye uponyaji. Walipofika pale wakamwambia, wewe unaomba fedha? Hizo hatuna.
Yo. Akasononeka kabisa.
Sasa kama hamuna, mna kitu gani? Wakamwambia tunalo nguvu ya jina la Yesu. Maana yake tuna connection ya wifi ya uponyaji kutoka mbinguni.
Haleluya. Kutoka mbinguni.
Kwa jina la Yesu simama.
Haleluya. Mama.
Sasa yule mtu akashangaa. Wananiambia nisimame, mimi sina miguu, nasimamaje sasa?
Yo.
Watu hawanioni. Biblia inasema ilibidi wamsaidie. Unaona, kuwa karibu na watu wenye nguvu za Mungu. Wakamshika mkono, wakamuinua.
Kwa sababu yeye imani yake ilikuwa kufanikiwa.
Yeye ilikuwa pesa. Yeye haikuwa uponyaji huu, kwa sababu ilikuwa sio mpango wake.
Haleluya. Yeye wala hakuwa kuona.
Lakini kwa sababu amekutana na watu wenye nguvu za Mungu, ile wifi ya maombi, nafikiri wasikilizaji wangu mnaelewa nikitolea wifi ni maana yake natolea mfano.
Ikamuingia.
Kwamba sasa wale wana nguvu hiyo, wana uwepo wa Mungu ndani yao, ukamwambukiza na huyu ambaye hata hakuwa na mpango.
Ule uwepo wa Bwana
Kwa hiyo shetani anaposema kwani lazima kwenda kanisani, kwani lazima, anataka kukutenga na hiyo nguvu.
sana. Kwa sababu anajua ukijiconnect pale utakuwa jambo fulani litafanyika na mpango wake utakuwa umekufa.
Yes, kuna kitu kitafanyika. Kwa hiyo vile vitu ambavyo amekuharibia, amekufinya peke yako, anakutesa peke yako, anajua ukifika kanisani kwa maombi ya watu wa Mungu watakayoomba.
Yo. Utakuwa connection fulani.
Wakati mwingine jirani yako tu hapo tukiingia kwenye maombi ya pamoja, anakemea vitu, roho wa Mungu anamwambia kemea vitu, kemea roho ya ugomvi katika familia, komea sijui, kemea sijui nini, kemea sijui vitu gani.
Semea ndugu. Haleluya. Nini sio mambo ya sumu sio nini sio
Kwa hiyo unashangaa na kemea, alafu kumbe Ni wewe unakuja kwako, umeombewa na jirani yako bila wewe kujua.
Ponyaji kuja kwako.
Yaani watu hawajajua siri ya kuja kanisani, hawajui, wanafikiria tu wanakuja tu.
Kuwa pamoja. Kimkuja kuja
Kuna vitu watu wanaponywa kanisani bila wao kujua.
pasipo kutegemea.
Umewahi kuona mtu anasema, nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo muda mrefu, sijakunywa dawa, ila siku hizi vimetulia, sijui kuna nini.
Imeisha. Ifanyika nini?
Lakini hajui kumbe kuna mtu aliwahi kusema wenye asas katika jina la Yesu toka, ndani yako ikaondoka, connection ikaondoka, hiyo vidonda vya tumbo, mtu akawa mzima.
Kuna wakati alikuwa karibu na connection na uwepo wa mwingine.
Alafu anashangaa tu vimetulia.
Hallelujah.
Mtu anasema nilikuwa nauma kichwa, nimekuja kanisani, lakini sasa naona niko fresh.
Ni kama vile nisikate kauli, ni kama vile nilikuwa hapa Sunday, nilikuwa na flu, kikohozi, nikasema naenda kanisani aje, nina kikohozi kingi, sijui ninaenda kuokoa kwa watu. Lakini nilipoingia kanisani mpaka sasa nimetoka na
Ukasahau kikohozi kimeisha saa ngapi?
maana hadi hivi kabisa niko mzima kabisa.
Uko mzima kabisa. Kwa hiyo kuna uponyaji ambao watu wanaupata kanisani, watu hawajui siri hiyo ya watu kukusanyika kanisani.
Amen. Ya kuwa connected pamoja.
Kwa hiyo hilo swali ukiona linakuja kwako kwamba akili yako inaanza kusema kwani lazima mimi niende kanisani, ujue ni adui anataka kukuondoa kwenye connection, anataka kukuondoa usiwe.
Ndio. Nani? Kutenga. Na karibu kwa uwepo fulani.
Ndio maana wanasema hata ukuni mmoja, firewood ule mmoja hauwezi kupika, lakini unapochanganya nyingi nyingi, ndogo na kubwa na nini, ndo zinawaka moto, chungu kinakuwa sawa.
Hauwezi kupiga. Na nini?
Kwa hiyo tunapokusanyika hapa, kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya.
Kinakashia.
Watumishi wake wanaposema, wanapotoa matamko ya imani, pokea nguvu za Mungu ndani yako, pokea uponyaji ndani yako, Mungu abariki biashara yako, Mungu abariki familia, Mungu abariki hiki.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kuna kitu kinafanyika
Hallelujah. Pokea.
bila wewe kujua. Ndio maana hata nawaambiaga watu wakati mwingine, usiache watoto wako kuja kanisani,
Lazima kuwe nao.
kwa sababu wakati mwingine wewe kuwaombea huna muda, huna hata unajua wakati mwingine tunajisahau kuombea watoto wetu wa nyumbani.
Hakutoshi. Wala hakutoshi. Ndio mara nyingi.
Tunachokumbuka ni nguo, chakula, wameoga, wamekwenda shule.
Chakula na kuamka na kwenda
Lakini unapowaleta Sunday, pastor anaanza kuombea, kuna nguvu fulani ambazo zilikuwa ndani ya watoto wako zinaanza kuondoka.
Naondoka.
Kama kulikuwa na viroho fulani vinaanza kunyemelea watoto, vinaondoka.
Tunakuwa na watu.
Ndio maana angalia watoto wote ambao hawakosi kanisa, wanahudhuria, kuna vitu fulani vimebadilika ndani yao. Huwezi kufananisha na watoto ambao hawaendagi kanisani. Vitoto ambavyo haviendi kanisani unaona kabisa. Amen.
Amen, amen.
Rafiki yangu mmoja nilisoma komenti yake.
Ndio.
Akasema, pastor, una lugha zingine bwana nani, kwa nini useme vitoto? Kwa nini useme tumama? Kwa nini useme kuna mibaba? Kwa nini useme? Jamani, hivyo ni vikolezo. Ni vikolezo tu vya kufanya ile nani iende, lakini sio kwamba nachukia watoto.
Vya maneno. Ni ile ma sentence.
Sentensi tu za kuifanya hiyo ikole. Kwa mfano nikisema kuna vitoto vingine havisikii, haimaanishi kwamba nimevidharau.
Aseme na vitumbua ama unadharau.
Hapana. Ni aina ya lugha kukoleza, kuweka msisitizo.
Hizo wa jambo fulani.
Ndio maana wana wa dunia wanasema, huyu jamaa amefanya jambo, yani anatukana na tusi kabisa. Hasa unajiuliza kwa nini unatukana na tusi? Lakini yeye anataka kukoleza.
Kueleza ile jambo liwe na nguvu fulani.
Anasema yani ili jambo lilifanya mbaya kabisa. Sasa unajiuliza mbaya tena? Kumbe ni kukoleza sentensi iende. Kwa hiyo watoto wale ambao hawaendi kanisani, tabia zao ziko tofauti kabisa na wale ambao wanahudhuria kanisa.
Ovyo.
Kuna mwingine alisema, mbona wengine wanaenda kanisani lakini tunaona tabia zao haziko sawa. Lakini ngoja nikuulize swali.
Asibadiliki.
Kama mtu ametoka bafuni kuoga hajatakata, hivi kabla ya kwenda alikuwaje?
Ndio. Inawezekana alikuwa na uchovu.
Umeelewa sasa ndio isema? Yaani kama mtu ametoka bafuni ameoga, alafu mnamuona hajatakata vizuri. Sasa kabla hajaenda, si ndo alikuwa balaa?
Inawezekana alikuwa anachafuka zaidi.
Si alikuwa mchafu zaidi? Kwa hiyo hao mnaosema wengine wanakuja kanisani lakini hatuoni matendo yao ya maana yake kama wasingekuwa wanakwenda kanisani wangekuwa shetani na nusu.
Sana. Ingekuwa zaidi.
Yaani wangekuwa waovu kuliko.
Kuliko gisi ilivyokuwa.
Unaona? Kwa hiyo shukuru kwamba hata hivyo wanaenda kanisani, kaneno kame wakemea kemea, kame waonya waonya.
Kana wasukuma kidogo kidogo.
Kwa hiyo sisi tunawasisitiza wasikose kanisa, kwa sababu kadri watavyozidi kuhudhuria kuna vitu vitakuwa vina change. Niliwahi kufundisha somo moja mahali fulani, nikawaambia mabadiliko ya mtu ni process. Unaona? Ni process. Kuna wale ambao wakiokoka leo ana change hapo hapo.
Ana change kabisa.
Kuna wale ambao mabadiliko yake ni pole pole.
Unaenda pole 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 pole.
Nimewahi kutoa mifano ya wanafunzi wa Yesu. Nikasema wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu miaka 3 na kitu, lakini bado process ilikuwa haijaisha.
Yeah. Kwa jamani.
Wakati Yesu anaenda anawaambia msiondoke Yerusalemu, kwa sababu alijua process hawa bado.
Aliona bado hawa
Mkae kwanza mpaka mtakapopokea nguvu.
kia nguvu.
Maana yake ile nguvu itakuja kukamilisha process zilizobaki. Unakumbuka kabla hiyo nguvu haijawashukia, wakati wale wanakuja kumkamata Yesu, Petro alifanyaje?
Ararua.
Alikata mtu sikio.
Ararua kabisa.
Sasa unajiuliza, mtu wa kiroho amekaa na Yesu miaka 3 na kitu hivi, bado ule moyo wa huruma alikuwa bado?
Miaka
Kwa sababu yeye kabla ya kuitwa na Yesu, mbali na kazi yake ya uvuvi, lakini itikadi kiimani alikuwa mzerote, watu wa mapanga.
kwa bado alikuwa mroho.
Unaona, watu ambao walikuwa wanalinda, walikuwa wanasema wanalinda imani kwa kutumia mapanga, lakini ni uhuni tu ambao mpaka sasa hivi kuna watu wanajilipua, asi wanaua watu, wanasema tunalinda imani.
Bado wanafanya tunalinda imani.
Huwezi kulinda imani kwa kuua watu, kwa sababu imani inawataka watu.
Kujilipua la.
Hasa ukiua watu, hiyo imani itakuwa ya nani sasa?
Itakuwa wanani sasa?
Ni kama unasema nataka nijilipue niue watu, alafu wewe ni kiongozi wa dini.
Wa dini.
Sasa hiyo dini unayotaka muingie nani?
Nani tena? Na watu sio wamalize.
Utawahubiria makaburi? Ni kama viongozi wetu hawa wa siasa. Yaani uko tayari watu wafe ili wewe ubaki madarakani. Sasa utakuwa kiongozi wa makaburi.
Ni madaraka ya wanani? Yo. Yo.
Ndio maana mimi nawapenda wale viongozi ambao wakiona maafa yanataka kutokea, wako tayari kuresign, wako tayari kuachia ngazi ili kuokoa, kwa sababu anasema nikikosa leo na hawa watu wakawa hai, siku nyingine nitakuja na agenda, watanielewa, itakuwa nani wao.
Watanielewa. Ama kama sio mimi ninaweza kuja mtoto wangu au ndugu yangu
Anaweza kuwa mtoto wangu akawaongoza hawa watu. Lakini kama mtu unawaza kuua watu ili wewe upate hiyo position, sasa utaongoza vitu gani sasa?
tuwamaliza sasa. Taongoza majiwe.
Unaona? Kwa hiyo na yeye kipindi hicho walikuwa wanajidai wao ndi watu wa kulinda imani. Kwa hiyo wakawa watu wa mapanga mapanga. Ndio maana nakumbuka siku moja Yesu anawauliza, kuna mwenye panga hapa?
Ndio. Hapa katikati yenu.
Mtafute panga. Ai, Petro akasema, mzee umekuja kwenye anga zangu.
Zipo. Hapo
Biblia haijamtaja aliyesema ziko hapa mbili. Lakini mimi nahisi kama tulikuwa Petro kwamba mzee, mimi siwezi kukosa hiyo kitu.
usijali.
Mimi natembea nayo kama Mmasai.
Zipo.
Kwetu kuna kabila wanaitwa Wamasai.
Masai.
Wanatembea na visu na nini?
Maki azibaki nyuma.
Kwa sababu wao chakula chao kikuu ni nyama.
Oh.
Kwa na kanuni ya Masai, Wamasai wengi ni marafiki zangu.
Okay.
Wakati mwingine walikuwa wananipeleka kijijini tunaenda kuchoma nyama. Kwa ili twende wananiazima kisu kimoja, kwa sababu huruhusiwi kisu kimoja kushare kukatia nyama.
Lazima tuchukue wewe.
Kila mmoja anapaswa akatie cha kwake.
Akwene yake.
Kwa hiyo wanatembea na panga. Kwa hiyo Petro nafikiri na yeye alikuwa anatembea na panga.
Inaweza.
Sasa alivyo hii inatupa picha, kwani ule upanga aliokata nao yule jamaa alitoa wapi?
Inawezekana walikuwa nao.
Alikuwa nao.
Ukiona hata yale mamuvi ambao ya madisi ya Yesu unasema kuna upanga wawili hapa.
Kwa hiyo walikuwa wanatembea nazo.
Tayari pale. Ndio.
Kwa hiyo akakata mtu sikio. Lakini kwa nini?
Kiulaini tu.
Kwa sababu process zilikuwa hazijakamilika.
Yo.
Mpaka walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu, ndio huyo huyo Petro anapigwa harudishi.
Na roho
Paka wanampigilia kwenye msalaba, wanasema miguu juu kichwa chini, wala nani.
haiko mbele.
Unafikiri wangekuja kumchukua kipindi kama kile, waseme wanampiga msalaba?
Angela ruana.
Wangekufa na watu wengi.
Angikosa hata wawili angeenda nao.
Unaona? Lakini process zilikuwa zinaenda pole pole. Kwa hiyo kuna wale ambao wanabadilika pole pole. Ingawa sisi ambao ni wainjilisti, so unajua kuna tofauti ya karama.
Ndio.
Kuna wainjilisti na walimu.
Ndio, ndio.
Unaona? Walimu wanamfundisha mtu polepole mpaka badilike.
Mpaka ufike kwa kiwango.
Wainjilisti wanataka mabadiliko ya hapo kwa hapo.
Moja kwa moja.
Ndio maana Kanisa linalotunzwa
Na mwalimu
na mwalimu ni tofauti na la mwinjilisti.
na evangelist.
Kwa sababu wa mwinjilisti anapokea watu kila siku na kufukuza baada ya muda mfupi.
Yeye ukikawia kawia imesha kawia usikii ondoka.
Yaani ukikawia kubadilika toka. Kwa nini toka?
Ondoka kwa sababu sio kipaji chake.
Kwa sababu yeye kazi yake ni kuwaleta watu kwa Yesu.
Kwa Yesu anawachunga sasa.
Alafu mwalimu awachukue na kuanza kuwafundisha, mchungaji awachunge.
Yeye mwalimu ni kuchunga kabisa.
Sasa siku hizi unakuta mwinjilisti ndio huyo huyo, ndio mwalimu huyo huyo, ndio nini.
Ndio mwalimu ndio kila kitu.
Sasa kanisani humo ni kurarua.
Nakutana matatizo tu.
Wakati wote ni kurarua injili yake, ni kuumiza. Kwa hiyo process. Kwa hiyo wakati mwingine pointi yangu ilikuwa ni kwamba unapokuja kanisani kuna vitu Mungu anavifanya.
Ndio.
Kwa hata kama tabia fulani zilikuwa zina nani, kadri unavyosikia neno ndivyo zinapungua.
Kwa gisi unaenda nabaki ndani ya neno na ndio gisi neno nenda linakujaa ndani mwako.
Ndio. Nilifundisha siku moja somo moja, wainjilisti pekee ndio hawakunielewa.
Ndio.
Wainjilisti hawakunielewa. Wakasema pastor analea uovu.
Yo.
Kwa sababu nilisema kuna watu wengine walikuja kanisani wanamaliza kreti ya pombe. Sijui kama unaifahamu kreti ya pombe.
Kreti ya pombe.
Ile ambayo wanatunzia pombe hizi.
Ile kesi, sisi tunaita kesi ya pombe. Ile kesi.
Kwetu Tanzania tunasema kreti, kreti ya pombe.
Tunaita crate. Oh. Kongo tunaita kesi.
Kesi. Nikawaambia kuna mtu alikuwa anakuja kanisani anamaliza, kabla hajaja kanisani anamaliza hiyo yote.
Aya mpaka maza kesi nzima. Ah.
Mlevi analala kwenye mifereji, analala wapi?
Yo.
Tumemhubiria, ameokoka. Ameacha hizo pombe, amepambana nazo mpaka zimebakia sasa anakunywa mbili za kulalia usingizi.
Mbili. Yo.
Nikamwambia, hamuoni kwamba kuna kitu tumekifanya kwa huyo mtu?
Tunapata kesi kwa mbili.
Kutoka kumaliza kreti kuja sasa zimebaki mbili, ndio tunapambana nazo azimalize.
Atamaliza.
Sasa wainjilisti wakasema hapana mchungaji, hapo unawatetea. Na nikamwambia no, ni mabadiliko yanatokea polepole.
Na pole pole.
Nikasema fikiria, kuna watu wengine alikuja kanisani ana wake wa pembeni 20.
Mabiria wa pembeni.
Tumehubiri, amekuwa amewadiriti, tunahubiri, anatoa toa toa, saizi
Anatoa moja moja. Anayefanya kosa anaenda, anayefanya kosa anaenda, anayefanya kosa anaenda.
wamebaki wawili kutoka 20.
Wawili.
Si ni improvement hapo?
Ule ametembea.
Ni kwamba anakaribia kumalizia hiyo kitu.
Ametembea kabisa.
Unaona? Sasa wakasema, sasa kwa nini unazungumza hivyo? Nikasema no, ni mabadiliko, yanabadilika pole pole na mwisho wa siku atamaliza.
Yeah. Hauwezi kubadilika kila mmoja.
Na nikasema inawezekana hata hao wawili ni kwa sababu ya, si unajua kuna wale ambao wake wa pembeni wanawajengea nyumba, wanawasomesha, wanawapa mitaji, halafu neno linamgusa kwamba hicho unachokifanya ni kibaya.
Ndio.
Sasa anawaza, nikimwacha nyumba yangu imeenda, mtaji umeenda.
Yo.
Lakini niwaambia kama unataka kwenda mbinguni, mwache.
Lazima uache.
Lazima uache, diriti hiyo nyumba ifanye kama kiinua mgongo chake.
Yaani ujisahau kabisa.
Jifanye kama hicho ni kiinua mgongo chake.
Kama ni bure tu.
Kama ni nini, achana na hiyo, baki na familia yako ili ukamuone Mungu.
Ni lazima.
Kwa sababu uking'ang'ania kwamba nitaendelea naye, nitafanya naye, sasa utaendelea naye kwa ajili ya kitu gani?
Mpaka wapi?
Utaikosa mbingu bila sababu.
Ni lazima.
Unaona hiyo?
Ni lazima.
Kwa hiyo umuhimu wa kwenda kanisani. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwani kuabudu lazima niende kanisani?
Kanisani.
Mimi nataka kuambia kama unataka kwenda maisha yako yawe vizuri, usiache kanisa.
Ndio. Lazima pambana na kanisa.
Shetani asikutenge na kanisa ili akumalize.
Asikutenge
Hizo ni moja ya dalili ya mtu anayetaka kujitenga na Mungu.
kujitenga na Mungu.
Anajiuliza maswali kama hayo. Swali la pili,
Ndio.
nafikiri hilo la kwanza tumeelewana.
Ile limeeleweka kabisa.
Unaliruhusu niingie swali la pili?
Hilo linaeleweka, hata wasikilizaji wangu wanasikia kabisa.